Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia maudhu husnu dhann. Husnu dhann ni daiman wewe umfikirie mwenzio, ndugu yako kwa kheri, usiwe na haraka daiman kuwa judge watu wengine, kwa sababu hujui hawa watu wanapitia dhurufu gani. Mara nyingi unaweza ukaona kitu, ukashuhudia kitu, wewe ukadhani hichi kitu bwana, mbona huyu fulani kafanya hivi, lakini ukweli wake ni vingine kabisa. Umeona? Kwa hiyo wewe daiman usiwe manake una haraka katika judgment. Kuna story moja nzuri sana, ni kuna mjamaa kapanda treni na karibu yake kuna mtu ana mtoto wake mdogo. Sasa yule mtoto anafanya fujo moja kwa moja, anazungumza, anapiga kelele, ana nini. Sasa huyu mtu alikuwa ndani treni kakereka, mbona huyu mjamaa hamkanyi huyu mtoto, mbona haambie nyamaze, mbona yani kamwachia tu huyu mtoto hivi na nini. Huyu mtu inaonyesha hajui kulea, hajui kulea huyu. Bas akashuka katika ile treni na yule baba na mwanaye akashuka, wakawa kuna watu wanampokea yule baba na yule mtoto. Sasa yeye kasimama karibu yao, akasikia wale watu wanaombea, bwana alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamfanikia mtoto operation yake, alikuwa kipofu sasa hivi kapata kuona, alhamdulillah. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa ile furaha yake kupiga kelele na nini, ni mara ya kwanza anaona miti, anaona watu, anamwona babake, anaona kitu cha ajabu, mara ya kwanza anaona, na ile furaha yake. Lakini huyu kijana kakereka bila kujua sababu kwa nini huyu mtoto afanya hivi na kwa nini babake hakumkataza. Hawezi kumkataza kwa sababu yule baba ana furaha kama huyu mtoto ana furaha. Kwa hiyo mara nyingi wewe usiwe daiman wewe umeshika bakora, wewe daiman ndo unakuwa judge, unahkum ala nas. La, wape watu fursa. Na daiman mtu akija kukuletea habari akikwambia bwana unajua imetokea hivi na hivi na hivi, basi wewe usifanye tena wazimu ukaenda bwana ukakasirikia watu ukagombana na watu. La, nenda bwana tahaqaq, nenda kaulizie, hey jamani, kweli imetokea haya mambo, kweli imetokea hivi na hivi na hivi. Lakini usiende tu ukafanya wazimu bwana ukakasirikia watu ukagombana na watu. Kwa hiyo ni husna dhann muhimu jiddan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.